Fahamu Mzee Mkapa, rais aliyeleta ukombozi wa kifikra na uchumi. Waelewa wakagonga cheers, wajuaji wakamtukana. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mzee Mkapa aliingia madarakani nchi ikiwa imedumaa kiuchumi. Akatawala kwa falsafa ya huwezi kupata maendeleo bila kubadili fikra. Akasisitiza watu wafikiri kwa bidii hadi nchi ikakombolewa. Waliomuelewa wakalabata. Waliozembea kufikiri aliwatukana hadharani. Wakamuita mbabe, dikteta na mwizi wa mali za umma, kwa sababu ni hulka ya binadamu kushughulika na madhaifu ya mtu kuliko mazuri yake. Hata Mungu huwa tunamfanyia hivyo. Pale tunapotumia muda mwingi kumuomba vitu ambavyo hatuna, badala ya kumshukuru kwa vitu vingi alivyotupatia. Kuna mwalimu aliingia darasani na karatasi nyeupe zenye doa katikati. Akawagawia wanafunzi, kisha akawaambia kila mmoja aelezee alichokiona kwenye karatasi. Wote walizungumzia doa limechafua karatasi. Mwalimu akawauliza, ina maana hakuna aliyeona sehemu nyeupe kwenye karatasi? Mliona, isipokuwa katika jamii ya walimwengu kosa moja linatosha kufukuza mke. Maana yake ni kwamba ukimwangalia Mkapa kwa macho ya wanafunzi huwezi kuona meupe. Utaishia kuona madoa yake tu. Basi karibu tuangalie madoa meupe 13 kutoka kwa Mkapa. 1. Uraisi wa Mkapa ni message kwa wazazi wanaowapangia watoto wao vitu vya kusomea waache. Mungu alishawapangia makubwa. Huyu Mkapa alizaliwa Jumamosi ya tarehe 12 Novemba mwaka 1938 huko kijijini Lupaso, Masasi. Baba yake alitamani awe padre wa jimbo, akawa rais wa nchi. Najua baba alitamani hivyo kwa sababu alishaonja utamu wa kumtumikia Mungu. Si unajua mzee alikuwa katikista pale Ndanda Mission Masasi. Basi bwana, Beni akasoma msingi, sekondari hadi chuo kikuu. Msingi alisoma Lupaso. Na baadaye alikwenda seminari ya Junior Benedictine, yani Kigonsera, kutafuta upadre ili kutimiza ndoto ya baba yake. Lakini Mungu akasema, wewe ni rais wa nchi, sio padre. Ondoka upesi. Mkapa karudi zake Ndanda kuendelea na middle school. Alivyomaliza darasa la 10, akataka kwenda uaskari. Mungu akasema tena, wewe ni rais wa nchi, sio askari. Songa mbele. Mkapa kalisongesha hadi Pugu. Enzi hizo Pugu inaitwa St. Francis College. Akiwa Pugu aliandika historia ya kufundishwa na Nyerere, kisha wakatawanyika. Nyerere akaelekea kutafuta uhuru wa nchi. Mkapa akaelekea kutafuta uhuru wa kichwa nchini Uganda. Akapiga miaka yake mitatu pale Makerere University. Mwaka 1962 akatoka na jiwe la lugha na fasihi. Akarudi nchini. Wakakutana tena na Nyerere akiwa na uhuru mkononi na yeye elimu kichwani. Akapewa ukatibu tawala Dodoma. Vyeo vikaanza kumgombania. Mara balozi, mara mbunge, mara waziri. Wazazi wakashuhudia uwaziri waliyetakiwa kuwa padre. Halafu akaondoka zao duniani bila kusubiria urais wa mwanao. 2. Mkapa aliamini Tanzania inahitaji strong institutions, not strong men. Ili kutoka mavumbini, ndio maana kaanzisha taasisi kibao. Palipo na umaskini alifungua TASAF. Maskini wakaanza kula na kushiba. Palipokosa uhakika wa matibabu, alifungua bima ya afya, watu wakawa na uhakika na afya zao. Palipojaa rushwa, alianzisha TAKUKURU, yani TAKUKURU ya leo, ili kuitokomeza. Waliokosa uhakika wa kwenda vyuo vikuu, alianzisha bodi ya mikopo, maskini wakaingia vyuo vikuu kwa mbwembwe na ushamba ndani yake. Kama unavyojua tena, maskini akipata ghafla kinachotokea Palipo na upotevu mapato, alianzisha TRA, mapato yakaongezeka karibu mara tatu zaidi kutoka dola 612,587 hadi dola 1,796,862 Kwa mwezi mmoja. Akawakuna mabeberu hadi kupunguza deni la taifa. Na ili kulinda rasilimali za wanyonge, alianzisha Mkurabita kurasimisha rasilimali za wanyonge, ardhi yao ikapata maana. Ili kuvutia uwekezaji, alianzisha TIC. Wageni wakachangamkia fursa. Wazawa wakalala, Mkapa kabaki kushangaa wa Tanzania mko wapi? Yako mengi sema usinichoshe, nisikuchoshe, tusichoshane kuyataja yote. Kama vipi bro, tafuta kitabu chake yamo yote. Kinaitwa My Life, My Purpose. 3. Albert Einstein aliposema ukiwa na mawazo mafupi yasiyozidi mwaka mmoja panda mpunga. Ukiwa na mawazo yanayoishia miaka 10 panda mti. Ukiwa na mawazo marefu kupita miaka 100 panda elimu kwa watu wako. Mkapa alipanda elimu kwenye vichwa vya Watanzania kwa sababu mawazo yake yalipitiliza miaka 100. Aliamini maendeleo huanzia kichwani. Kichwa kisipokaa vizuri, utaitesa midomo yako kwa kuzungumzia watu badala ya issues. Halafu ukiambiwa uache wivu wa kike unarusha ngumi. Chefu. Halafu katika kupanda elimu kwa watu wake, Mkapa alishirikisha taasisi za dini kwa sababu asingeweza kukwea mnazi kwa mkono mmoja. Akaamua kutoa majengo ya Mazengo sekondari kwa Waanglikana. Wakaanzisha St. Joseph University kule Dodoma. Majengo ya benki Iringa. Wakapewa Wakatoliki, wakafungua Ruaha University. Majengo ya TANESCO Morogoro, wakapewa Waislamu, wakaanzisha chuo kikuu cha Kiislamu Morogoro MUM. Majengo ya sekondari ya Magamba Lushoto, wakapewa Waluteri, wakaanzisha Sebastian Kolowa Memorial University. Vijana wetu wakamwagika vyuoni. Elimu ya chuo kikuu ikawa kitu cha kawaida sana kwa sababu vyuo vikuu vilizagaa kila kona ya nchi kama mahindi ya kuchoma. Furusani. Mzee Magufuli alivipurusa kwenye pepa kidato cha 4 na 6. Mashaka yakatanda kwa waliosoma huko itakuwaje. 4. Mkapa aliuchukia umaskini kwa sababu palipo na umaskini chuki na wivu hutamalaki. Maskini anaweza kupiga vibarua kutafuta pesa kumroga mwenzake kisa tu ana mshahara wa katekista. Hili Mkapa alilishuhudia kwao jinsi mshahara wa baba yake ulivyowaumiza usiowahusu hadi kuwasababishia balaa familia ya kina Mkapa. Mwaka 1947 ulitokea ukame kijijini kwao, wanakijiji wakamleta mpiga ramli akasema mama yake Mkapa na bibi yake ndo walozi. Unajua tatizo la umaskini unakimbilia kula ubongo, ndo maana maskini hana hoja. Maskini ana haja. Ili kuwapa ahueni maskini, Mkapa alifuta kodi ya kichwa iliyowatoa jasho wazee wetu. Kuna wazee walishinda porini kwa kwepa askari mgambo. Maskini alivaa nguo zenye viraka katika nchi huru. Suruali ya baba iliyoisha ilishona kaptura za watoto. Mzee alifuta hadi kodi ya baiskeli na mifugo ili kumpa ahueni maskini. Halafu alidhibiti mfumuko wa bei hadi maskini wakagonga cheers. Katika utawala wake, kilo ya sukari tulinunua kwa shilingi 500 kwa muda mrefu zaidi. Alitaka maskini wachape kazi kwani mtaji wa maskini ni nguvu zao wenyewe. Alipenda kusema sisi ni maskini mfukoni, lakini matajiri kichwani. Hatuwezi kuweka fedha mifukoni mwenu, ila tutaandaa fursa za kupata pesa, alisisitiza. Mazinga ombwe ya kujazana mapesa alimwachia mzee Cheyo wa Bariadi. Alisema tunatakiwa kubadilisha maisha yetu au tutabadilishwa na tutasombwa kama vile mawimbi. 5. Mkapa hakupenda kuabudiwa kabisa. Ndiyo maana alikataa kuitwa mtukufu rais kama walivyoitwa mtukufu Ali Hassan Mwinyi na mtukufu Daniel Arap Moi. Alikataa picha yake kutumika kwenye sarafu. Alikataa kuitwa daktari pamoja na kutunukiwa PhD kibao za heshima. Hata barabara ya kwenda kwao imekuja kujengwa na Rais Magufuli. Yeye aligoma. Hata uwanja wa mpira umekuja kuitwa kwa jina lake baada ya kuondoka duniani. Unaitwa Mkapa Stadium.
Halafu yeye ndo aliujenga. Ni uwanja wa kisasa kweli kweli. Hadi Brazil wakaja kuweka kambi, tukawaona akina Ricardo Kaka, Robinho dos Santos na Luis Fabiano live kabisa. Lakini pia Mkapa hakupenda kuonyeshwa kwenye TV mara kwa mara kama Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga wa Zaire. Ndo maana aliwashauri waonyeshe mambo ya maendeleo na changamoto za vijijini. Hata aliposaidia watu hakuhitaji kuitangazia dunia kama mnavyofanya nyie. Alitumia kanuni ya utoapo, fanya kuwa siri, ikiwezekana hata mkono wako wa kushoto usione. Soma Mathayo 6 mstari wa 3. Tujifunze kwa Ben. 6. Mkapa alikuwa msomaji mzuri wa vitabu, ndio maana alijua mengi. Kutosoma vitabu ni kujiongezea janga la umaskini, alipenda kusema Mkapa. Mbele ya Mkapa kama husomi na kufanya tafiti alikuwa na kenge tu. Waandishi wa habari wazembe walipata tabu sana enzi zake. Aliwaita wavivu wa kufikiri. Kufikiri sio kipaji, ni tabia. Hotuba za Mkapa zilikonga nyoyo za wengi kwa sababu ya utamaduni wake wa kusoma sana. Enzi zake nchi ilikaa kimya kumsikiliza mwanaume akiongea. Aliongea kila mwisho wa mwezi. Mkapa alikuwa kama library inayotembea ise. Halafu alikuwa na majibu ya kuudhi balaa, hasa ukimuuliza swali lililotofautiana na fikra zake. Nakumbuka siku ya Mei Mosi, wafanyakazi walipomshambulia kwamba halindi ajira za wazawa. Alisema, mimi sijali rangi ya paka, najali kama nakamata panya au la. Someni vitabu ili muendelee kupata maarifa zaidi. Maarifa ni nguvu kubwa zaidi ya vifaru. Unaweza soma hata vitabu vya Mpagaze. Anza na Ukombozi wa Fikra. Ukishafunguliwa chukua Wasomi Huru Gerezani. Piga namba hizi, ujipatie kopi zako halafu tuendelee. Dar es Salaam piga simu namba hii, 0785 48 73 18. Arusha 0744 12 60 82. Mwanza 0756 17 95 73. Kahama 0769 00 62 32. 0753 69 0907 kule Iringa. Na Songea 0712 64 83 87. Na kwa soft copy 0753 66 54 84. Bei ya soft copy ni 5,000 tu, lakini kuna Watanzania wanaomba punguzo. Wakipewa punguzo wanasema nitakucheki. Alafu wanakula kona jumla.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.
www.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.
7. Nyumbani Mkapa atakumbukwa daima kama rais aliyekuza uchumi, kujenga taasisi imara na kufanya makosa kwenye ubinafsishaji na uuzaji wa nyumba za serikali. Akafanya toba miezi 8 kabla ya kufa kwake, sababu kukosea ni ubinadamu. Kukiri makosa ni uungwana. Lakini huko nje Mkapa atakumbukwa daima kama mpatanishi wa amani. Kule nchini Kenya, Mkapa anakumbukwa kwa kutuliza lile sekeseke la uchaguzi mkuu mwaka 2007 lililoondoka na roho za wapendwa wetu 1000. Burundi nako Mkapa alimaliza vurugu za Warundi waliopigana bila sababu ya msingi na kufanya uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia kwa Nkurunziza kuingia madarakani. Rwanda nako Mkapa aliwasaidia kuponya madonda ya mauaji ya kimbari. 8. Mkapa ndo alikuza uhuru wa habari, ingawa washikaji zake wanamponda kwamba ndo aliua uhuru wa habari. Mkapa hakula chakula cha jioni kabla kusikiliza taarifa ya habari. Alisoma sana magazeti, hadi barua za wasomaji, na wakati mwingine aliwaagiza wasaidizi wake kuwatafuta waandishi wa barua zilizowagusa. Waandishi wengi wa Tanzania aliwaita wavivu wa kufikiri kutokana na aina ya habari walizoandika na maswali mepesi waliomuuliza. Waandishi wengi waliuliza maswali ya kutafuta uteuzi. Mkapa amewahi kutangaza RTD na kuhariri magazeti ya chama pamoja na Daily News. Alitumia jina la bandia kuwakosoa viongozi kupitia gazeti. Alijiita mwana wa Matonya. Si huyu msanii wewe, acha habari zako. Lakini pia ndo mwanzilishi wa Shihata, yaani idara ya habari maelezo ya leo. Mkapa amefariki muda mfupi tu baada ya kuangalia TV. 9. Katika utawala wake Mkapa alikutana na majanga mazito yakamuimarisha badala ya kumdhoofisha. Ndiyo maana hakuikimbia Ikulu Mei 21 mwaka 1996, mwaka mmoja tu baada ya kuingia madarakani, likatokea balaa la kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1997, mafuriko ya El Nino yakavuruga nchi. Februari 13 mwaka 1998, sekeseke la mauaji ya Mwembe Chai likatia doa utawala wake. Oktoba 14 mwaka 1999, baba wa taifa akaondoka duniani. Januari 27 mwaka 2001, mauaji ya Pemba yakautia doa tena utawala wake. Julai 4 mwaka 2001, makamu wa rais Dr. Omari Ali Juma akaaga dunia. Lakini pia Mkapa anasema alikuwa na wasiwasi pale rais wa Zanzibar Salimini Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu. Lakini baadaye waliamaliza kiungwana. 10. Mkapa aliumia sana aliposhambuliwa yeye binafsi na familia yake kwa mambo yaliyohusu nchi. Madai kwamba alimpendelea baba mkwe na mwanaye katika kubinafsisha mgodi wa makaa ya mawe Kiwira yalimuumiza sana. Pia madai kuwa aliwapendelea Net Group Solution Limited wakati wa kubinafsisha TANESCO kwa sababu ya shemeji yake kulimuumiza sana pia. Anasema hata mashambulizi aliyorushiwa kuhusu matumizi ya anwani ya Ikulu wakati yeye na mke wake walipochukua mkopo NBC ili kununua nyumba walikuwa wanaishi Ikulu hayakuwa fair. Hata swala la EPA lilimuumiza sana pia, ingawa liliibuka tayari ametoka madarakani. Anasema gavana wa benki kuu enzi hizo Daudi Balali ndo alimuingiza chaka. 11. Mkapa aliamini uwepo wa vyama vingi vya siasa unadhoofisha demokrasia, ndio maana hakuvikubali kabisa vyama vya siasa. Aliwahi kusema, ushauri unatokana na nguvu ya hoja tutaupokea, Lakini ushauri unaotokana na hoja ya nguvu tutaikataa. Vyama vinavyosema vinajiandaa kuikomboa Tanzania ni wapumbavu. Malofa. Tanzania ilishakombolewa na CCM. Wafanyabiashara wanaingia kwenye siasa ili kulinda maslahi. Wasomi wanaingia kwenye siasa kutafuta safari na posho. 12. Umahiri wake katika kazi ulimsaidia Mkapa kuaminika sana. Mkapa amekuwa balozi Nigeria, waziri wa mambo ya nje mara mbili. Enzi za Mwinyi na Nyerere mwaka 1977 mpaka mwaka 1980. Na enzi za Mwinyi mwaka 1984 mpaka mwaka 1990. Amekuwa waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 mpaka mwaka 1982. Amekuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 mpaka mwaka 1992 na waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu mwaka 1992 mpaka mwaka 1995. Hamahama zilivyozidi, ilibidi watoto wao wabaki Marekani kukamilisha masomo yao. Hii dunia bwana. Na wakati wewe mabosi wako wanakaa vikao kila siku kuangalia ni namna gani wakufukuze. Mkapa mabosi wake walimgombania. 13 na ya mwisho. Mkapa aliipenda sana Afrika. Ndio maana hata baada ya kustaafu aliendelea kutupigania sana wa Afrika. Na siku zote alikuwa akiwashutumu mabeberu kwa hadaa zao dhidi ya Afrika. Alikuwa sehemu ya kundi hili la viongozi wa Afrika waliojipambanua kama kizazi kipya kinachotafuta suluhisho ya matatizo ya watu wake kutoka ndani kabisa. Viongozi hao ni pamoja na Thabo Mbeki, Meles Zenawi, Olusegun Obasanjo, Abdelaziz Bouteflika na Abdoulaye Wade. Mkapa ni mume wa mke mmoja na watoto wawili. Nicodemus ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, na Steve sijui kazi yake. Alioa mwaka 1966 akiwa kijana wa miaka 28 tu. Alimuoa Anna Joseph Shauri Maro, wakati huo mtumishi wa Wizara ya Habari, aliyesomea Uingereza. Ndoa yao ilifungwa ukweni Moshi katika kanisa Katoliki. Mkapa alibaki kuwa Mkatoliki kwa maisha yake yote. Na Anna ameendelea kuwa Mluteri hata sasa kwa sababu walipendana kwa dhati. Halafu Mkapa alisikiliza sana mawazo ya mke wake. Pengine ndo maana alifanikiwa sana, kwani wanawake ndo wabeba maono. Wakati mwingine wajumbe wamekushughulikia kwa sababu hukumshirikisha mkeo, kwamba unatiania Kigamboni, akakuombea. Wazo la Mkapa kugombea urais lilianzia kwa Jenerali Ulimwengu na vijana wenzake waliokuwa bungeni enzi hizo. Wazo likaenda kwa mzee Warioba na kufika kwa Mkapa. Mkapa akalipeleka kwa wife, then kwa jamaa zake na mwisho kwa mzee Nyerere. Nyerere alishangaa lakini akakubali kumuunga mkono ingawa alikuwa na mgombea wake ni Salim Mohamed Salim. Wengi walipigwa butwaa siku Mkapa alipochukua fomu. Jamaa hakuwa na umaarufu kwa sababu aliishi sana nje, lakini pia hakuwa msemaji sana. Hadi Agustini Mrema akamuita bubu. Kuna magazeti yaliandika kwamba Ken Mkapa wa Yanga alijulikana zaidi Tanzania kuliko Mkapa. Kwenye kampeni za Mkapa, Jenerali Ulimwengu alikuwemo. Sema walikuja kuzinguana baadaye. Nimalizie kwa kusema kwamba Mkapa alikuwa mtu wa matani sana na vichekesho pia. Hata ule upara alisema ulitokana na kubeba vyombo shuleni. Shuleni walijipikia. Anasema alipokuwa chuoni, watoto wa kike walizimika kwa mchizi kwa sababu walijenga hoja. The Big Ben amelala lakini fikra zake ziko macho, ndio maana tunamuita hayati na sio marehemu. Ukifa bila kuacha alama unaitwa marehemu. Ukiacha alama na fikra zinazoishi unaitwa hayati. Enzi za uhai wake Magufuli anasema Mkapa alipinga wazo la kuzikwa Ikulu, amerudishwa kwao baada ya kufa kwa ugonjwa wa malaria na moyo kusimama ghafla. Pumzika kwa amani, The Big Ben. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel.
Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.